Hali ya maisha kwa watu wanaoishi pasipo na uwezo wa kusikia na kuzungumza, lakini itawastaajabu wengi kwani watu hawa wamejizatiti kwa kufanya biashara tofauti tofauti. Wengi huchukulia kimzaha maumbile haya, lakini ni wito wa watu hawa kujitegemea kimaisha bila ya kugombana na mtu yeyote. Hali ya maisha imewapelekea kujizatiti katika biashara hii ya kuuza nguo, soksi na vitafunio kwenye mitaa. Wengi watajiuliza maswali kwamba watu hawa wanawezaje kufanya biashara hii, lakini jawabu liko kwa dada hawa ambao hawana uwezo wa kusikia na kuzungumza, lakini biashara yao imenoga sana. Bi Hellen Jepchirchir ni mama anayejitegemea kwa kazi yake ya kuuza nguo, soksi na vitambaa. Biashara ameiendeleza kwa miaka sasa na anatueleza mengi kuhusu safari yake ya maisha.
Kwa majina anaitwa Hellen Chepchirchir, anatoka Kipkaren ya hii Uasin Gishu County. 209 alianza kuuza kitunguu na nyanya, then alicontinue until 2010. Sasa alianza that biashara ya kuuza kitunguu na nyanya since 2009 to 2010, just one year, kwa sababu aliacha hiyo biashara kwa sababu yani hakuweza kuendelea sana kukuwa na hiyo biashara, ndio that's why akaacha. Sasa venye aliacha hiyo 2013 akaacha biashara, hakuendelea tena, akakaa nyumbani. 2017 pia akarudi akaanza kuanzisha biashara, but yeye akakuja akaanzisha kuuza socks na slippers, na hapo yani haikuwa fair sana vile, kwa sababu yeye alikuwa anajaribu kuuza yes, lakini customers, biashara ilikuwa chini kwa sababu customers walikuwa wachache, pia profit kupata ilikuwa ngumu. 2018 wakaanza kushikwa na county wenye wanajua at least kujua sign language, na kuna wengine yeye anatembea na kitabu na kalamu. In case mtu akikuja, kalamu ako naye kwa mkono. Mtu akikuja asimame karibu na kusimama karibu na yeye, at least anauliza unauzaje hii slippers, unauzaje hii socks, unauzaje hii handkerchief. At least anatoa kalamu, alafu inakuwa easier kwake kumwandikia. Alafu maybe next time akijaribu kumwambia ina sign maybe 30, mtu at least anaelewa. Anasema kwa kuwa wale watu ambaye wenye wanajua mambo na disabilities, yani watu wale wenye wanajua disabilities au at least wanaweza understand how watu wanafaa kutreatiwa hivi na hivi. Sasa mtu anakuja kwa upole, hii ni how much nini, at least ana communicate now in a comfortable way. Yeah. Anasema challenge yenye wako nayo sana wale watu wenye wako older, yani wako elder sana, au wakikuja alafu in case of anything wamuulize hii ni ngapi, unajua hawezi simama, wanapita tu na kuacha. Inaonekana yani wengine wana assume that maybe amewaassume, na si ati amewaassume, ni ile hali yeye mwenyewe ni deaf. Hasa wanaamua tu kuacha na kwenda. Sasa hiyo ndio ni challenge, yani lack of communication na pia lack of understanding. Yeah. Anasema kule penye anaishi Kipkaren ni rental houses, pale tuko na watu wengi na sometimes unajua wale wenye hawajaelewa Disability people vizuri, at least maybe ukijaribu kuwasalimia hello, wengine wanaweza kukuassume, lakini yeye ana thank God at least penye yako amezoeana nao na wanapendana nao, hawajamtenga sana vile. Yeah, simply because they know she is deaf. Helen anasema kuwa yeye angependa wale wenye ni disability na wamefungiwa pale nyumbani, ama maybe hawaruhusiwi kule nyumbani, ama maybe wale wenye wamekosa kitu ya kufanya wasikae tu pale nyumbani, at least watembee, wakuje town na waanze kufanya biashara. Biashara at least inaweza kukumotivate, unaweza kuwa na something at least, hata pocket money nini.
Vera Aluoch pia anajihusisha na biashara ya kuuza vitafunio pamoja na barakoa. Tunakutana naye na anatueleza kuhusu safari yake ya maisha.
Kwa majina anaitwa Vera Aluoch. Yeye anaishi Huruma. Yeye alianza hii biashara 2017 na bado anaendelea mpaka sasa hivi. Amesema sio mbaya sana vile. Yeah, at least anapata something kidogo sometimes, yani up and down. Anasema kuwa hii biashara yake sio mbaya sana vile. At least akikuja alafu then aonyeshe customer in case of anything, kama customer anamuuliza hii ni how much, anamwandikia. Then after that customer anaelewa, at least wanaongea na yeye ile local language, at least ana understand na wana communicate na yeye, at least sio mbaya sana vile. Amesema kwa siku anaweza unda karibu 500 ama 1000. Ikiwa mzuri ni 1000 per day, na ikiwa mbaya sana ni 500. Yeye alimaliza shule form 4. Yeye ameoleka, ako na mtoto mmoja. Yeye amesema yeye anafunza mtoto wake ya kama ni ABCD anaanza A ya.
Ni watu wanaotia moyo kwa maisha, kwani wanajihusisha na biashara na kutia bidii za mchwa ajengaye kichuguu kwa kujipatia mkate mwisho wa siku. Swali ni je, wewe unayo uwezo wa kusikia na kuzungumza, na unawachukuliaje watu wenye upungufu wa kuzungumza na kusikia? Ni watu kama binadamu wa kawaida, kwa hivyo ni jukumu letu sote kuelimisha jamii kuhusu kukaa kwa umoja bila kuwatenga watu hawa, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni Mito Collins, makala ya Najikubali Jinsi Nilivyo.